Naam, warigani mwanafamilia wa Mkubwa Media, karibu sana nikupe habari motomoto zinazoendelea kwenye mitandao ya kijamii. Sasa taarifa niliyoipata kuhusiana na Mr Pimbi pamoja na Alikiba, jambo hili limeonekana kwenda mbali zaidi, na kitu hiki kinaonekana kabisa kwamba Mr Pimbi bado hajashusha mapanga chini, kitu ambacho kinaonyesha kabisa kwamba Mr Pimbi kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuongea maneno ambayo inaonyesha kabisa kwamba hamkubali kabisa Alikiba, na tunaona kipindi ambacho Alikiba ametoa finally, au sio, ametoa project na Harmonize. Mr Pimbi anasema kwamba hawa watu wanaungana kwa ajili ya kumshusha Diamond, kitu ambacho hawawezi kufanikisha, au sio bana, hawawezi kufanikisha. Aliandika kwamba Crown FM bana, sasa hivi kila siku wanamhoji tu Harmonize. Hizo video walivyozipandisha kama zote peji imekuwa Konde Gang sasa. Yani maana yake ni kwamba wamefanya interview nyingi sana na Harmonize, na sasa hivi kila wanamoja Harmonize, maana yake kuna wasanii wengine, kwa hiyo kwa nini wamoji Harmonize? Na inaonekana page ni kama ya Konde Gang kwa sababu humo ndani Harmonize ni kama ameshamiri kinoma noma. Sasa akaandika, hii dunia bana, sijai kuona media ya Diamond ikianda interview kumshambulia Kiba, ila wao sasa imekuwa fashion. Hapa ndio utagundua kuwa Bongo Flava ni Diamond, au sio? Akisema kwamba kuna wakati mwingine watu wanashindwa kuelewa, lakini ni kwamba Bongo Flava ni Diamond. Lakini pia kuna posti nyingine akaandika kwamba ni kama Alikiba anatumia nguvu ya Diamond kuikuza Crown FM. Unajua kwa nini? Sasa hivi media imekuwa busy kuposti content zinazomuongelea Diamond tena kwa mabaya, na anayetumika kufanya hivyo ni aliyekuwa msanii wa Diamond ambaye kiuhalisia hawana maelewano. Bongo hii ni ngumu kumkwepa Diamond, imagine Alikiba akaona sio kesi apite na upepo wa Diamond. Maana yake ni kwamba anamaanisha kwamba yani Alikiba anatumia nguvu ya Diamond kuikuza Crown. Maana yake Diamond kuongelewa pale Crown, maana yake ni kwamba ile brand ya Crown FM au TV inakuwa iko juu, na wanafanya hivyo kwa ajili ya kukuza brand hiyo kwa kumtumia Harmonize. Wanamtumia Harmonize ili kuweza kukuza brand yao, na wanamtumia Harmonize ili kumzungumzia vibaya Diamond ili kuweza kuikuza Crown FM au media yao. Sasa akaandika ni kama Alikiba anatumia nguvu nyingi sana au sio? Anasema sasa hivi media imekuwa busy kwa post content zinazomwongelea Diamond tena kwa mabaya, au sio? Alafu akaandika na anayetaka kufanya hivyo ni msanii Diamond, na kiuhalisia hawana maelewano. Bongo ni ngumu kumkwepa Diamond, alikaona sio kesi apite na upepo wa Diamond, alafu Harmonize anatumika bila kujijua. Manake Harmonize anatumika bila kujijua pasipo kuelewa kwamba anatumika na media Crown, au sio bwana? Na kutumika maanake nini? Kwamba wewe wanatumia brand yako ili kuweza kufikisha vitu vyao mbali, au sio bwana? Maanake itazungumzika, watazungumza nini leo na vitu kama hivyo. Sasa baada ya hapo nikajaribu kuangalia katika kurasa hiyo ya Instagram ya Mr Pimbi, mashabiki wanazungumzia kuhusiana na kauli hiyo ya Mr Pimbi kuhusiana na Alikiba kuitumia Crown FM kumponda Diamond. Katika wasanii wenye roho mbaya mweke Kiba mbele, anaishi kwa kujisikia. Mwingine akasema usikute kuna msiba umetokea sasa kwenye vitu vya marehemu, wewe ya kupewa simu smartphone, marehemu amejiunga Insta, sasa unaropoka tu kwa kutumia simu ya marehemu. Mwingine akasema kwamba mwingine akasema hamo huyu jamaa anafanya hata tusisaidie watu, naogopa watu kusaidia watu aisee. Yani maana yake ni kwamba Harmonize alisaidiwa sana na Diamond kipindi ambacho hata Alikiba hakuwepo. Hata Crown haikuwepo, hata wanaomsifia sasa hivi hawakuwepo, lakini Diamond alikuwa kifua cha mbele. Kwa hiyo maana yani Diamond alikuwa mbele kuhakikisha kwamba Harmonize anakuwa msanii ama A-list, au sio? Anakuwa A-list ya Bongo Flava. Sasa mmoja kaandika, ni ukweli, ukiwa na akili za kawaida unaweza kuhisi Harmonize anakosea sana kwa Diamond kwa yale anayoongea, ila kwa upande mwingine Ni kuwa Diamond baada ya Harmonize kuwa na jitihada kwenye muziki wake, basi wapambe wa Diamond wakaanza kumshawishi Diamond na kumwaminisha Diamond kuwa Harmonize anaenda kuwa mpinzani wake, na baada ya hapo Diamond akawa amchukulia Harmonize kama mpinzani wake mkubwa, akaanza kupambana na kumshusha, ikiwezekana ampoteze kabisa. Baada ya Harmonize kutambua hivyo, ndo akajikuta anamchukua japo yeye ndo aliyemuinua, ila kwa sasa anamchukulia kama adui wake wa kwanza. Afa akaendelea akasema, kama wewe ni mpambanaji na ulishawahi kuajiriwa na baada ya hapo ukaacha kazi na ukaenda kujiajiri mwenyewe tena kwa kazi ile ile na ukawa na mafanikio yanayokaribiana na yale aliyekuwa bosi wako, basi utagundua ni kwa nini Harmonize anamchukia Diamond. Jambo hakutakiwa kuweka wazi kwa sababu kila mtu anajua alikotolewa. Kwa hiyo ni ngumu sisi mashabiki kumwamini. Unaona? Lakini pia nimependa maoni ya huyu mshabiki, manake ni vitu ambavyo ameongea ni point kabisa. Acha mnafiki, umewahi kusaidia wangapi? Naomba nikuulize, ikitokea mtu amekusaidia kisha mwisho msaada na akakulipisha milioni 600, je, ulisaidia hapo au ulikopeshwa msaada? Manake anamaanisha kwamba unapomsaidia mtu saidia tu moyo mmoja, mwache aende zake. Lakini kwa Harmonize nakumbuka kwenye interview zake anasema kwamba kimsingi ni kwamba katika ukuaji wa muziki wake, au sio bwana, ni kama aliwahi kuwasaini wasanii wakubwa sana kama Ibra, Wizkid, nani, Country Wizzy, tunaona Chidi na Kili, wote pale waliweza kusaini, lakini mwisho wa siku wakaondoka. Diamond kwa sasa ana upepo gani? Anauliza. Mwingine akasema kwamba kama ana upepo kwa nini muda mwingi wanatumia kumuongelea? Mwingine akasema Mondi siku akifa tutalala njaa wengi, kwanza Ali na Konde. Ulitaka apite na upepo wa shingo yako? Kaka Pimbi ulisoma mpaka level gani hivi? Niambie mimi ukweli, hata DM kuna kitu nitakusaidia, maana kuna vitu vinahitaji professionalism na sio mbwembwe. Mwingine akasema uchawa na njaa zimewazidi. Hakika bora ufuge mbuzi, mwisho wa siku unaweza kuambulia hata mchuzi kuliko hiki kiumbe. Mwingine akasema wewe upati kitu, Alikiba huwa ajibu kenge ovyo ovyo. Ni jeuri kumbe. Hivi unajua kuwa wewe mkubwa una miaka bana, ila sijui kwa nini urefuki. Mimi najiuliza kwa hiyo simu ya Paula alikuwa nayo Mondi au maana mara ya kwanza alisema ni Rayvanny, ila Kasongo mbona yeye alimfanyia ubaya Ray, alitaka mwenzie afungwe, Ray kasamee, au sio? Mwingine sema unajua hii Tanzania watu wanapenda sana kucheza na brand za watu. Hivi wewe Pimbi unajua kutaja tu jina la mtu tena kwa tuhuma kama hizo, unaweza jikuta unalipa hela nyingi sana. Alikiba akiamua kukuchukulia hatua kwa hayo unayosema utazidi kuwa mfupi. Mweleza Harmonize hajawahi kuwa mnafiki siku zote kwenye maisha ya muziki. Ukiona amesema kweli hilo, alitaka msanii mwingine apige hatua wala kukaribia kumfikia. Ni Harmonize pekee alimfanya kuwa muziki hauna mwenyewe, iko hivyo. Manake ni kwamba Diamond hapendi mafanikio ya Harmonize. Kama we Diamond anavyopita ningesema hata Diamond nikimpigia ananifokea kama salamu. Mr. Peaches wewe chezea huko huko usituguse wana Crown. Tutakukamia sasa hivi boya. Kwa sasa hivi Crown ndio habari ya mjini, shika adabu yako. Sina maneno mengi, dondosha maoni yako kisha na subscribe.